Imefika taimu yetu sasa, mtazamaji, wanakuambia habari zote za mji huu ziko hapa. Ukitaka kujua kuhusu tamthilia, ukitaka kujua kuhusu wanamuziki wa Bongo Flava, ukitaka kujua kuhusu jamhuri yetu, jamani, kuna mambo gani mapya, ujenzi gani wa reli ya wapi, wote unawapata hapa. Lakini kabla ya kuanza kukupa mambo mazuri, mambo matamu, naomba kwanza niwakumbuke hawa ambao wananifanya leo hii naonekana hapa kwenye Maimartha TV, kwenye Nipe Code. Niwashukuru sana Olkadeco. Olkadeco wao ni wauzaji wa fanicha mahiri sana. Nikisema mahiri namaanisha ni nzuri sana. Ukinunua staili ya maua ya Okadeco, yani jua unachukua ama niseme unanunua kitu chenye uhalisia wa hali ya juu sana na kinadumu sana. Achana kabisa na mambo ya kwenda kununua makochi mara Keko, unanunua makochi sijui mtaani. Hiyo hali imepitwa na wakati sasa. Fika hapa Olkadeco ukalie makochi mazuri, maana kabla hujanunua kwanza unayakalia, unayathaminisha, alafu ndio unatoa pesa yako unapeleka nyumbani, nyumba yako inakuwa nzuri kabisa. Mambo haya ni Olkadeco, wanapatikana hapa Jamana House. Yes, sitaki tena ni wasahau anti bidhaa za anti. Yes, hizi ni bidhaa nzuri sana. Kuna sabuni ya murua. Wengi kina dada mnakwenda kuoga, mnatoka hata sabuni jamani ya kuwafanya mnukie vizuri hamna. Anti product wao wametuletea sabuni nzuri kabisa ya murua. Murua ni sabuni nzuri inayofanya ngozi yako iwe na mvuto. Rashes harara zile unazowashwashwa, ukiogea murua basi unatokea konki, hakuna kuwashwa. Full kujiamini, tumia sabuni ya murua. Yes, narudi mtazamaji, kwa sababu leo nimebahatika hapa kuwa na manguli wa filamu. Niite Maimartha mtoto wa Jese, niko imara kwa ajili yako wewe. Mtazamaji, karibu sana, unaendelea kutazama hii Nipe Code. Yes, Nipe Code leo hii inamgusa Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu. Naamini hakuna asiyekuwa anatambua uchumba wa Lulu na DJ maarufu kabisa wa kitambo Majizo. Ya Majizo, Francis Majei, yeye ni mmoja kati ya wamiliki wa redio na TV. Yes. Juzi kati hapa amekaririwa Lulu akijinadi kwamba yeye yuko single. Tunashukuru kwa hilo, kwa sababu sisi wadakuzi wa mambo tunajua kabisa kwamba maana yake ni kwamba ameachana na Majei. Imesemwa na wanakodi kwamba mara kadhaa alikaririwa Majei akimpiga Lulu kwa mantiki ya kwamba Lulu kuna mahali alikuwa na mess up. Wengi wanasema mwanamke akisha kuwa maarufu kidogo inakuwa mushkel kumtuliza, kumuweka ndani. Hilo sijui kama ndivyo ambavyo imetokea kwa Lulu, hapana. Lakini Lulu ye mwenyewe alijinadi kabisa kabisa akisema kwamba yeye yupo single. Sikuona giza kumtafuta Majei, na nilipompigia simu yake ilikuwa bize bize bize, na alionekana wazi kwamba anaikata. Sisi kama Nipe Code hatuna tatizo na we Majei, wala hatuna tatizo na Lulu, japokuwa tumesikitishwa sana sana na kuvunjika kwa mahusiano yenu, lakini sisi tunawatakia kila laheri, kila mtu katika upande wake aende kuwa kijana bora, mume bora, na Lulu naye akawe mke bora. Sasa tusemeje jamani? Lakini pia kuna watu walikuwa wanasema Lulu wamebanwa sana. Anyway, hii ni Nipe Code.
Naitwa Shamsa Ford. Ukipenda unaweza ukaniita Cha Usiku, ukipenda unaweza ukaniita Maza House, ukipenda unaweza ukaniita Mama Chidi Mapenzi, mke halali kabisa namba moja kwa Chidi Mapenzi. Basi we kama mjanja wa mjini unashindaje kuangalia kipindi cha Nipe Code? Ndo habari ya mjini inayozunguka kila sehemu. Ni mwendo wa Nipe Code, hapa Mai, hapa Juma. Ai, ni Nipe Code mwendo mzima.
Ukisikia Feelings nzuri, wala usijibane bane, we jiachie tu kwa raha zako. Baga baga ba ba. Sasa tufanyeje? Wiki hii bwana, niko na wakali wakali wanajua kuigiza vizuri bwana. Hawa vijana ni kiboko, lakini mbali ya kazi yao kuna mambo mengine binafsi naamini wanayafanya. Yote kwa yote, sitaki nikuchoshe kwa sababu tayari mmoja ni naye hapa. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Ya mkono wako eh? Karibu sana.
Ah, asante sana.
Hii ni Nipe Code. Unajisikiaje kujumuika na sisi Niva?
Ah, mi niseme tu ndo kwa mara ya kwanza ndani Nipe Code, mi najifeel good cause na pia ndo kwa mara ya kwanza nafanya hii interview na Maimasa hapa, mtoto wa Jesse nini, mwanadada wa Kinondoni, au sio?
Naam.
Mwenye mama lenye mwanamke siku zote hamnaga nguvu za kike, kuna nguvu za kiume tu, au sio?
Lakini nina nguvu, na nguvu.
Kwa hiyo mimi najifeel fresh, namshukuru Mungu tumekutana hivyo.
Niva Super Mario.
Super Mario. Yes sir.
Nasikia ulikuwa unapenda kuwa Mario, kupewa pewa sana zamani, kabla hujafika na ustaa wako huu. Ndio maana wakakupachika jina la Mario, au ilikuwa nini?
Unajua Maimasa, Watanzania ukiwapa kitu fulani kizuri, wao basi kile kitu kizuri ulichowapa wanakuwa hawana zawadi na wao pia ya kukupa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilifanya sinema nyingi sana, lakini nikaja nikatengeneza sinema inaitwa Mimi na, yani Najuta Mie. Yaani jina nimeliita Najuta Mie, lakini ndani nimecheza kama kijana fulani hivi ambaye Marekani, lakini si Marekani, nimeongopa, kumbe ni Mbongo.
Najuta mie. Oh.
Kwa kazi yangu ilikuwa ni kutembea na wanawake wa watu.
We.
Kwa hiyo nikawa ndani ya ile movie nimejiita Super Mario.
Okay.
Kwa hiyo ile jina la Super Mario lilo kwenye ndani ya ile movie wameamua kuja kunipa kabisa wao wenyewe, bwana bora ujiite hivyo hivyo Super Mario.
Super Mario.
Yeah, lakini ni movie not me, nilifikisha ujumbe na ni sinema ambayo kiukweli wadada wengi wametokea kuipenda, imewavutia hivyo.
Nzuri.
Kwa hiyo na wenyewe wameamua kunipa zawadi ya lile jina kama ndo bwana, hata Easter nilikuwa najiitaga tu Niva Zuberi. Kwa bwana badilisha jina hili bwana, ijiite Niva Super Mario.
Lakini una enjoy.
Mimi na enjoy kwa sababu ni kazi ya mkono wangu unajua.
Safi sana.
Kwa hiyo kazi ya mkono wangu imenipa faida ya kunibadilisha jina langu kutoka katika Niva mpaka kuja Niva Super Mario.
Niva Super Mario.
Kwa hiyo tunakoelekea napotea Niva na baki Super Mario.
Kwenye sanaa mpaka sasa una muda gani? Una miaka mingapi tangu umeanza?
Mimi tangia nimeanza sanaa sasa hivi na miaka 19.
19.
Yeah.
Umepata tuzo ngapi?
Mimi nina tuzo 6 mkononi mwangu.
He, hongera sana.
Yeah, nashukuru.
Umepewa bara huku huku au na pwani?
3 nilichukua hapa na 3 nje ya nchi.
3 nje ya nchi.
Yeah, kuna tuzo nilipata ya Steps.
We, Ulaya. Ulaya huko ukimaanisha nje ya nchi wapi?
Hamna, ni nje tu ya nchi yetu ya Tanzania.
Nchi jirani.
Nchi jirani.
Okay.
Kuna tuzo nilipataga ya Steps.
Ah, hongera.
Nikajaga nikapata tuzo ya nani yule katikati hawa kina Bondi. Nikaja nikapataga tuzo ya Tafu. Alafu nikaja nikapata tuzo ya Rwanda Best Movie ya katika movie za Afrika Mashariki, na yenyewe yangu ilichukua kama sinema bora, ilikuwa ni Gubu la Mume kwa kipindi kile ya. Nikaja tena kule kule Rwanda nikapata tena tuzo ya nini best nini wanaita yenyewe ile, mpaka niisome, lakini wao no, yani ile collaboration wana tuzo yake, yani best featuring wenyewe wanaita.
Sema, mwigizaji bora wa kiume? Aha, wa kushirikishwa. Okay.
Kwa nikajaga nikachukua, alafu pia nikaja kuna tuzo ililetwa niliambiwa nimechukua ya Africa Magic kipindi kile, ilikuwa sio Africa Magic nini, lakini ililetwa tuzo.
We, hukujua imetoka wapi? Ah. Tuzo, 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 tuzo Niva. Tuzo, tuzo, tuzo. Kwako wewe zimekupa faida gani?
Kwangu mimi tuzo kiukweli niwe muwazi, sijui kwa sasa, lakini kwa kipindi kile ilikuwa tuzo ina faida sana. Kwa mfano kama zile tuzo za nje kwa kipindi kile zilikuwa zinakuja na hela.
Ah.
Yeah, zilikuwa zinakuja na hela bwana.
Niva, usinidanganye mimi.
Really I swear for God. Kwa nini nikudanganya?
Uliletewa kwa hiyo hela. Shilingi ngapi?
Ya hela nilitoa $600. Kwa hiyo nikaambiwa nimpe jamaa, nimpe na yeye pia anataka kidogo Kulinda, nikamwambia basi fresh, nikampa na mimi.
We. Ukampa shilingi ngapi?
Siwezi kusema, lakini nilimpa kwa sababu haikutoka katika zile
Rushwa hiyo, TAKUKURU wanakutazama hapa.
Sasa mtu kaniletea pesa zangu.
Ehe.
Kuna rushwa gani?
Ulimpa rushwa, ulimpa asante.
Angeamua Nimempa asante tu bwana.
Asante. Asante pia inategemea Niva inapewaje.
Kaniambia bwana bro, hata maji ya kunywa mimi sipati, nimekuletea vitu vyako. Sasa nimezama mfukoni nimempa.
Kama ulimpa maji ya kunywa okay, sawa.
Mimi mambo ya rushwa rushwa sijuagi kwa sababu sijawahi kukutana na mtu ambaye akanaomba rushwa.
Miaka 15 kwenye game.
19.
19.
Ya, ila ya ustaa wangu ni miaka 12.
12. Okay, twende miaka 12 kwenye game.
Yeah.
Unafahamika, kila mtu anakupenda, wa kaka, wa dada.
Yeah.
Vipi haswa kuhusiana na mahusiano yako ya ndoa? Umri unakuruhusu wewe?
Inshallah heli.
Mahusiano yako ya mapenzi.
Inshallah heli. Mahusiano yangu ya mapenzi napata shida sana. Sana. Napata shida kwa sababu wasichana wengi wanapenda kuwa na mimi. Yaani wengi wengi wengi.
Kwa mfano leo naomba unitajie majina kabisa.
Wengi.
Sitaki shida leo.
Wengi tu, wengi tu. Kuna Irene Uwoya.
We.
Yaani Irene Uwoya ni mwanamke ambaye kiukweli kabisa, yaani mpaka namuonea huruma, inafika mara namuonea huruma huyu binti, sijui nimfanyie nini ili at least basi kidogo. Mara hata nikiendaga pa last minute nikimwangalia naona ndio sehemu yake.
Kwa hiyo Irene anafanyaje? Anakupenda?
Irene ananipenda sana. Hata siku ambayo
Anakupenda kivipi yani?
I don't know, lakini mimi najua ananipenda tu.
Kimapenzi. Maana na tunazungumzia mahusiano hapa.
Yeah. Kwani mwanamke akisema nakupenda anamaanisha nini? Si yuko tayari kwa lolote? Yeah, kuna Irene Uwoya, ila kuna mtu anaitwa Aunty Ezekiel, huyu ni mbea ndo simpendi.
Okay.
Yaani shida hiyo tu.
Tafadhali.
Aunty Ezekiel katika wanawake wa Bongo Movie wa Mbeya Tanzania nzima hakuna. Aunty Ezekiel ni mbea bala, usimuoneshe jambo afu kamwambia ili usilifikishe, limefika kama lilivyo. Kwanza kuwa makini. Aunty Ezekiel mama Kuki. Hamna mwanamke mbea kama yule. Kako sexy, kazuri nini, kana rangi nzuri, kana jituma na kenye, ila ni kambea. Yaani kasoro yake ni kimbea tu basi.
Aliwahi kukutenda kipi?
Anti bwana.
Ambacho ukasema kwamba hii kazi.
Anti bwana, kuna jambo nilikuwa naongea naye yeye kama yeye jambo fulani la siri. Kumbe kinzangu kilikuwa kina rekodi bwana.
We.
Kianti kinakuja kuonyesha.
Kafikia stage hiyo.
We, yani nakwambia hakuna mtu mbea wa kumuogopa kama anti. Anti ukikaa naye ukiongea naye, kaa naye, angalia, muangalie kwa macho yote 7 au 8 au 9 au 10. Muangalie simu yake, ikiwezekana ichukue ifiche kwenye gari afu ndo muongee. Tena hata vifungo vyake usiviamini. Anti ni mbea. Yule mama ni mbea, sijapata kuona.
We. Ikasemwa kwamba Niva ameachana na mke wake vibaya sana. Anapendwa, anashabikiwa na wanawake wengi, kwa hiyo zile sifa zinamlevya Niva. Kashindwa kabisa kudumu kwenye ndoa yake.
Yeah. Yeah.
Na mwanamke nikamuona mahali analalamika.
Yeah.
Ulikuwa unamuomba ndogo. Hivi kweli?
Ndio. Sasa wewe si umesikia?
Kaongea mwenyewe.
Si ameongea?
Yeah.
Sasa kwani jambo linaloongeleka sijui nisemeje, lakini kwa sababu nilisha
Kwanza wewe ngoja kwanza. Kwanza wewe unakulaga.
Of course.
Mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi sana jamani. Muda mchache.
Hivi wewe mara nyingine nakuona uko kwenye serious movie. Mara nyingine nakuona uko kwenye comedian movie. Ni kuweke wapi?
Of course kwamba mimi ni kilaka, unajua. Yaani mimi the way nitakachokifeel kukifanya na kiangalia kwanza Watanzania sasa hivi wako upande upi? Wako je kwenye upande wa mawazo, ni wachekeshe, ni waburudishe, ni waelimishe, au wapo kwenye upande wa furaha, ni wahuzunishe na ni wasikiti. Mtoto, tuko kwenye interview, nini? Kuna tatizo mdogo wangu? Kuna wageni?
Kakae pale.
Kakae pale.
Kakae. Twende.
Umeelewa? Kwa nakuwa na waangalia Tanzania wapo katika upande gani.
Yes.
Kwa sometimes mimi napendaga kufanya kazi ambayo iishi muda mrefu.
Ndio.
Sasa hivi tangia sisi tuseme hatutaki kutengeneza sinema, tukawaachia watoto wadogo watengeneze sinema.
Oh. Ndio.
Wengine wanakuja humo wanaimba ngonjera, wengine kila siku wanatoa mamovie, kila siku kila siku movie zao haziishi.
We.
Yaani mtu unaweza kaangalia kazi ya mtu mwisho wa siku usiimalize ile CD. Lakini wao wanakaa, kwa nini Blaza Niva kila ukisafiri kwenye basi unaangalia movie za Blaza Niva tu? Kitoka Mzee Majuto na Blaza Niva, Marehemu Kanumba.
Kwa nini? Naambia kwa sababu nyinyi mnatengeneza sinema ambazo kiukweli kabisa haiwezi kufika hata mwezi mmoja.
Lakini wakati unasema hayo, tumeangalia juzi kwenye tuzo za sinema zetu.
Yes.
Tumeangalia vile ambavyo wameibuka wao sinema zetu na content yao.
Yeah.
Tumeona wamechagua waigizaji ambao kwa future plan watakuwa waigizaji ambao tayari wamekwisha kuteka soko letu la Tanzania.
Yeah. Ni vizuri.
Hilo wewe una comment vipi hapo?
Na comment TV, wasanii wapya wakija, tasnia ya Tanzania inakuwa. Na sisi wa zamani tutabaki kuwa malegend. Si umenielewa?
Ndio.
Mimi nafurahi tuzo ndogo kama zile zikiwa zinajitahidi kufanya vitu vikubwa, kwa sababu zile tuzo of course ni tuzo ndogo, ndo kwanza na miaka miwili si mitatu, ni tuzo ndogo.
Kwa hiyo umezihesabu kwa miaka yake ukaona ni tuzo ndogo.
Ni tuzo ndo zinazoanza. Yaani kitu chochote kinachoanza lazima kinachipua, kinaanza kutoa nini, baadaye ndo kitakuja kuwa na matawi na mizizi. Kwa tuzo ndogo kama zile kufanya vitu vikubwa kama vile ni wanastahili pongezi na wanastahili kuombewa maombi mengi ili waendelee kuja kufanya vitu vikubwa hapo baadaye.
Nimeona
Lakini mimi watu wanajiulizaga kwa nini Niva ashiriki zile tuzo. Si umenielewa?
yeah. Kwa nini hujashiriki?
Mimi nataka niangalie wakubwa wenzangu pale nishindane nao. Nataka nimuone Lei, nataka nimuone JB, nataka nimuone Singo Mtambalike Lichilichi, nataka nimuone Mtunisi Chekibudi, nataka nimuone Rado.
Unadhani kwa nini hawapo? Unadhani kwa nini hawajawekwa?
No, sio kwamba
Na waliowekwa mastaa wakubwa hawajafaulu.
kwa sababu ndio maana kwamba tuzo ndogo kama zile huwa zinakuwa na utaratibu wake. Na wewe mtu mzima ukishindana na ndo zinaanza, hazina hata miaka 5.
Kwa nini ukaziita ndogo Niva? Unajua asiye
Unaposema kwamba nahitaji sinema za kuanzia miaka fulani, ina maana ushaweka block.
Ndio.
Kwa sababu wao wanataka sinema za kuanzia mwaka 2018 kuja juu au mwaka 2015 au nani 2017 kuja juu. Mimi Niva kama Niva nina movie za kuanzia mwaka 2009. Mara ya mwisho kutengeneza sinema yangu ya mwisho mimi nikasema hapana, ni mwaka 2016.
Yeah. Lakini wapo kule ambao wameingia kule kwenye zile category. Kwa mfano Wema Sepetu alikuwa mmoja kati ya watu walioingia na
Nilimuona Mlela alifanya movie kabisa, aliingia gharama akatengeneza sinema.
Mlela ya
Yeye na Gabo waliipeleka pale. Mwisho wa siku wakaniambia, wakasema, wakajibiwa kwamba hawawezi kushiriki kwa sababu vigezo havijakamilika. Can you imagine msanii kama Yusuf Mlela unamwambia vigezo? Mimi ile kazi ya Yusuf Mlela nikiiangalia naona ni kazi ambayo kiukweli kabisa yani isingekuwa na upinzani wa aina yoyote kwa pale. Haya.
Niva.
Of course ni kweli. Tena ilikuwa ni short film.
Sio kwamba we mtata.
No, sio mtata. Alafu ni short film. Mlela ni msanii mzuri. Gabo ni msanii mzuri. Production inatumika ni nzuri. Madirector wa shoot ni wazuri. Location ni nzuri. Mlela kawa kama ule mtu fulani wa zamani huko. Si umeelewa?
Okay.
Amefanya kwa heshima kwamba hii sijua kwa anahitaji ile.
Inaitwaje? Inaitwaje?
Na kuna binti anaitwa Nyamaka mla ulimshirikisha. Ni sinema nzuri sana.
Okay.
Alikuwa kai post sana.
Okay.
Ni short film alipeleka pale. Kwa alitengeneza kwa heshima.
Okay.
Amepeleka at least na yeye aingie kwenye yale mashindano, at least basi ionekane hakuna upendeleo wote. Lakini mwisho wa siku nikasikia Mlela ametolewa, hawezi kushiriki. Nikasikia Daudi Duma naye ametolewa, hana vigezo vya kushiriki. Kwa hiyo unategemea ukimweka Gabo na wale watoto, mwisho wa siku anaonekana yule mtoto ndo kawa the winner. Ndo unazidi kunionyesha kwamba wewe ni mchanga hizo tuzo.
Okay, okay.
Umeelewa? Yaani pale nazidi kuona hizi tuzo bado.
Filamu ama niseme waigizaji wengi mna majina makubwa, napenda kusema hivyo, mnafahamika.
Yeah.
Lakini imeonekana wazi kabisa soko lenu limezidi kuporomoka mpaka sasa. Unadhani inatokana kwa sababu ya nini?
Sasa mimi nikwambie ukweli.
Uone kwamba hiyo ndo imesababisha?
Nikwambie kitu, sawa eh? Tanzania filamu haijawahi kufa na haiwezi kufa na haiwezi kushuka, bali wasanii wa Kitanzania tumesema tunataka tubadilishe aina ya mfumo wa soko, tuingie katika soko jipya.
Ila imeshuka. Ila imeshuka. Mmeingia kwenye soko gani hilo?
Tulianza na DVD kushuti nani ma VHS, sawa? Mama kamera alikuwa unaweka VHS, kumbuka. Na movie ikitoka unachukua mkanda lako la VHS unaweka kwenye deki. Mfumo ukaenda ukabadilika, ukaingia katika swala la DVD. Sawa? Tukaanza kushuti kwa zile mini
Lakini hiyo sio nyinyi, hiyo ni technology inakwenda inahama.
Ndo nisikilize. Kwa kadri na sisi pia tunatakiwa tuende kwenye soko la technology.
Nyinyi kwenye soko lenu.
Why sisi tunakuwa soko letu la kwanza tunalifanya liwe CD, na katu Ulaya CD ndo soko la mwisho,
Haya sasa. Ili soko lenu la technology nyinyi mmekwisha lianzia wapi?
ndo tayari sasa. Kwa mfano nikikwambia Maimasa, kuanzia leo tunavyozungumza mimi na wewe, ipe Tanzania miezi hii,
Miwili.
ipe miezi hii, alafu hawa wasanii uliokuwa ukiwasikia wasikia hawa, sidhani kama utawasikia tena, kwa sababu wenye viti vyao wanarudi.
Miwili. Wamerudi. Asante mtazamaji, unaendelea kuangalia Nipe Code. Inasemwa sana, inasemwa sana, wanawake wa Bongo Movie hawajatulia, hawawezi kustiki na mwanaume mmoja. Kadhalika na wanaume wa Bongo Movie baadhi yao, nirekebishe hapo, hamjatulia, hamwezi kustiki na mwanamke mmoja. Kwa nini?
Kwa wanawake sasa kuwazungumzia, kwa sababu kila mtu, kwa sababu kila mimi nikiangalia,
Dada zako unao kila siku unawaona, tena wewe unatembea na dada zako wewe.
sio kweli, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Yaani sijawahi kumuona mtu kama Wolper,
Unazunguka nao kwenye magari, unatembea nao, kwa hiyo habari zao wewe unazo.
sijawahi kumuona mtu kama Wema.
Umeenda mbali.
Ukiniambia sijawahi kumuona mtu kama Riyama akafanya huo ujinga ambao, lakini kwa sisi watoto wa kiume, mimi ni kwamba kweli Maimasa, mimi napendwa.
Yes. Ne?
Kwanza najizungumziaga mimi sana.
Wewe.
Mimi napendwa.
Wewe.
Mi akaunti yangu ya wanawake naweza kusema ina dikti nyingi sana kuliko hata akaunti yangu ya hela. Yes, of course. Kama nikisema leo nataka ni draw tu wanawake na draw tu. Nita draw, naweza kusema nikidraw hivi labda wanaweza kumwagika wengi kuliko hata nikienda benki ku draw hela. Kwa sababu kila mwanamke mwingine unakuta wengine wanakuwa na dream kwamba mimi nampenda Niva, napenda kifua chake, labda napenda mdomo wake, huyu mimi napenda macho yake.
We. We.
Kwa sababu ukikutana nao unakuta zitabi.
We. Mshenzi kweli kweli.
Yes, umetoka hapo umeenda Mwanza, kuna mwanamke hajakuona hata siku moja na alikuwa anakupenda kweli kweli. Wengine wanalala na picha zangu, wengine wananibandika kwenye maukuta, wanajisnap hivi naona.
Kweli, lakini niliona movie moja umeact na Gabo, that was very wonderful.
Lakini sasa mtu kama yule, yes. Kwa hiyo sasa watoto wa kike wa Kitanzania na wenyewe wanajua kupenda.
Nzuri sana hiyo.
Sasa mtoto ukimwona sasa huyo mwanamke mtoto mzuri anahitaji huduma yako.
Okay.
Why usimpe? I got never Super Mario Baba, Baba, goddamn, give me five. You know, kwa sometimes watoto wa kike wakikupenda afu ukaonekana si namna gani, hawakai kukuambia bwana huyu sio huyu. Chakula kikiletwa kwenye meza kinanukia, kimekuvutia, kula.
Asante.
Mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi sana jamani. Muda mchache.
Yes, wambea wenzangu. My name is Shishi Baby. Call me Shishi Trump. Upo kwenye umbea wa Nipe Kodi. Ukitaka umbea wote, njoo kwenye Nipe Kodi. Umbea wa kodi mtamu vibaya mna, maana kuna wengine hata hawajui maana ya kodi ni nini. Wanahangaika. Mwisho wa siku tunasemaje? Nipe kodi babu. Kama sio mjanja mjini, kodi itakupita hivi hivi. Wenzio tukiambiwa umbea wa kodi, tunaanza kutizama profile la nyuma, hatimaye tunagundua kodi ni nini. Kazi kwako.
Sawa. Unamfahamu msanii Madebe?
Madebe Lidai.
Yeah.
Anaitwaga Madebe Lidai.
Yeah.
Namjua jua kidogo. Sijai kukaa kuangalia movie zake, ila nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa niko sehemu hivi, wakawa kuna clip kanatembea ya kwamba kama ngonjera fulani hivi. Bwana ndivyo namjua jamaa. Kamchenga ambia huyu jamaa namjua bwana. Huyu ni star wa Kariakoo bwana. What the fuck? Star wa Kariakoo?
Lakini ndo kachukua tuzo kwenye sinema zetu.
Nikauliza why huyu star wa Kariakoo? Ina maana akienda Chanika hajulikani, au akienda Posta hajulikani, au akienda Mwananyamala hajulikani, au akienda Kinondoni. Why huyu mnamwita star wa Kariakoo? Ndo msanii anayeuza Kariakoo tu. Kwa hiyo huyu soko lake liko Kariakoo tu. Kwa hiyo pale Kariakoo mtu akiingia ndo anaweza akakutana na movie ya Madebe. Ina maana movie za huyu hazina uwezo wa kuvuka kwenda sehemu yoyote, au huyu anawezi kuenda hata Ubungo labda akasimama watu wakamjua. Kaambia no, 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 this is not fair.
Yeah.
Huyu ni msanii bwana. Ila ni chipukizi.
Lakini
Movie zake mbona mimi ndo ngambia huyu haigizi movie, huyu ana act, anafanya fanya ngonjera tu.
Wewe unadhani kwa nini unabishana Ya kwamba yeye haigizi movie, anafanya ngonjera.
Basi.
Unadhani kwa nini?
Sasa movie haziko vile. Wewe movie tulete sinema hapa, movie sasa ulete movie ya JB, ulete movie ya Mariam Kanumba, ulete movie sini, alafu uchukue na hiyo mnaita nyinyi movie, sijui mimi naita ngonjera ya Madebe. Ile ni kuchukua tu, unaweza uka nini? Ukatoa picha, ukaacha sauti, ukaweka kwenye CD huko, alafu kwenye stage watu wakawa wamekaa wanasikiza zile ngonjera zile.
Ngonjera za Madebe.
Kama samaki akitoka baharini, si nini kaja nchi kavu.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba, kwa hiyo unataka uniambie kwamba ile tuzo aliyopewa si haki yake?
Ya best comedian.
Yeah.
Ah, sasa si Madebe msanii mdogo na zile tuzo si dogo. Sasa watoto kwa watoto wamegea na zawadi. Pia sawa. Ni watoto kwa watoto, Madebe ni msanii mdogo na zile tuzo ni tuzo ndogo.
Usiseme
Kwa hiyo watoto kwa watoto wamegeana zawadi.
Twende hapa. Tubaki hapa hapa.
Ehe.
Kwa nini ikawa watoto kwa watoto?
Ndio maana nasema hivi jamani, zile tuzo tusizione, msiongee sana kuhusiana zile tuzo. Ndio kwanza na miaka miwili si mitatu. Bado.
Unadhani kuna uungwana gani wa kubishana, wa kutokumkubali yani msanii mwenzako wakati wote mpo kwenye same industry?
Hapana, hapana, hapana. Mimi na Madebe hatuko kwenye same industry.
Mtazamaji, nimerudi sasa, naomba nikumbuke tu na nikumbushe wewe pia mtumiaji wa lotion. Tunayo lotion ya VIP hapa, moja kati ya watu ambao wanatupa nguvu vizuri sana kutoka My Bridal Care. Wao ni watengenezaji wazuri kabisa wa lotion hii ya VIP na wauzaji pia. Lotion hii inapatikana katika ujazo wa milimita 500. Kumbuka, wenye ngozi zenye viupele, walioungua, wenye sugu, zote zipo kwa ajili yenu. Wale ambao ngozi zao zina mafuta, ngozi zao kavu, pia tuna lotion za aina mbili zote hizo. Usisahau kuna wale wengine ambao zamani walikuwa wakipaka lotion kali, lakini sasa hivi wameacha. Ipo yao inayowahusu. Karibu sana mtazamaji, naomba nikukumbushe tu kwamba leo ninao waigizaji nguli wawili na tayari Niva ninaye hapa studio. Niva, umenikubalia vizuri kabisa niungane na Madebe hapa, yes?
Ah, wewe utajua mwenyewe tu. Haina shida. Mi superstar, kuniweka na underground unanikosea.
Niva, kuna saa
Lakini anyway, wewe kwa sababu no. Kuna
unapokuwa legend, kuna wakati automatically inabidi upokee wale wageni wapya.
mtu kama Madebe kuonana na mimi, kukaa hivi na mimi uso kwa uso, uso kwa macho, atakiwa alipie kadi special.
We
Yaani anaenda VIP kwamba anajua huku naenda kukutana na ma legend. Hata kidogo atapata vitu, lakini kwa sababu unamleta tu hapa, it's okay.
basi naomba akija kidogo muende katika mustakabali mzuri kabisa.
Ah. Wow, fresh.
Naamini mtazamaji utaungana na sisi.
Fresh.
Naomba nikukaribishe Madebe. Madebe, karibu karibu sana sana, tuungane hapa studio kwa sababu leo tunao nguli wawili ya kutoka katika tasnia ya filamu. Karibu sana Madebe.
Asante, asante.
Habari yako za kwako?
Njema, Mungu anasaidia.
We Madebe, nimekukaribisha tuungane hapa studio. Tunaye pia mwigizaji mwenzako Niva.
Sawa kabisa. Mimi nilichokisema ni sawa. Unajua Tanzania kuna waigizaji na wasanii. Kwa hiyo mimi ni msanii, sio mwigizaji.
Okay. Kwa nini unasema wewe ni msanii?
Kwa sababu unajua mwanzo hata katika sinema za mwanzo ilikuwa waigizaji wanaigiza kwenye maigizo yao.
No.
Kwa hiyo sasa hivi inabidi ifike hatua tuvae husika na tufanye kitu kwa sababu ya taifa. Kwa hiyo mimi ni msanii, sio mwigizaji.
Tofauti ya mwigizaji na msanii ni ipi, Madebe?
Mwigizaji ni yule mtu ambaye anaigiza. Unajua mwigizaji ndiye ana uwezo wa kufanya ngonjera. Unaenda unaigiza katika stage na sehemu nyingine.
Oh.
Lakini msanii ni yule anayevaa husika wa kile anachokifanya. Kwa hiyo mimi ni msanii, sio mwigizaji.
Okay. Wewe ni msanii. Hongera sana msanii Madebe. Ukapata tuzo.
Sawa.
Nilikuwa nikiongea na Niva hapa sasa hivi. Anakataa kabisa kwamba ile tuzo hukupaswa kuipata wewe. Unadhani kwa nini?
Unajua kukiacha kitu ambacho ukiwezi ni kukisanifu. Unajua hata kama ukiwa una uwezo wa kununua gari lazima useme gari bwana kwanza linaisha, linakula mafuta, yani ujue iko kitu ukiwezi.
Hiyo ipo hiyo.
Kwa hiyo ukiona mtu anapiga vita kutokana na kile ulichokifanya maana yake hakiwezi.
Kwa kuwa hakiwezi au hakuwezi lazima akupige vitu.
Kwa hiyo hapa unamrushia maneno Niva hapo.
Kwa hiyo hapo ngoja. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi labda wewe sikuwezi Madebe.
Hiyo ndio itakuwa maana yake.
Hivi kwa wengo ipi Madebe?
Sasa
Yaani tuzungumzie ukweli. Madebe, una sinema ngapi mpaka sasa hivi sokoni?
Twende twende twende.
nina sinema 13.
Una sinema 13.
Una sinema 13. Ndani ya muda gani umezitoa hizo sinema 13?
Niva, wewe una sinema ngapi?
Ndani ya miaka zaidi ya 10.
Miaka zaidi ya 10. Sinema yako ya kwanza umetoa mwaka gani?
Mwaka 2009.
Basi tayari maswali yanamtosha.
2009. Anaijua nani sasa hiyo? Ngoja nikwambie kitu. Hawa watoto wadogo bwana Maimasa, Dai Maimasa.
Yaani nikupe orodha ya watu wanaoijua?
Nyinyi mnakaa mna no.
Usihesabu udogo wake, tazama uwezo wake.
Yaani nikupe orodha ya watu wanaoijua?
Hawa wanatoa sinema kila siku. Sawa? Lakini sinema zake yeye huyu kama katoa sinema mwaka 2009, anakujaje kupata tuzo mwaka 2019?
Nani kakwambia bwana? Subiri kwanza, subiri kwanza.
Ngoja nikwambie,
Ina maana almost miaka 10 yote iliyopita hakuwa na cha kufanya.
Tatizo sio sinema.
ili watu waone kipaji chako, tunakwenda taratibu taratibu.
Taratibu kivipi? Wasanii wadogo kama hawa wanatakiwa kwanza waende mazoezini.
Sema sema.
Unajua sinema yangu mimi moja inawezekana sinema za Niva 50. Yaani kwa ukubwa ile sinema moja.
Umeona kazi hiyo?
Kwa sababu mimi ninavyokuambia lazima unajua tuongee kwa hoja, Watanzania wajue, sio tuongee ili tujue sisi. Ndio maana kwamba sisi tunatengeneza filamu.
Madebe.
Umesikia hawa wanatengeneza maigizo. Unaona vitu viwili tofauti.
Umesikia?
Mimi nafanya filamu, wewe unafanya maigizo.
Hawa wangapi?
Ndio maana
Sawa sawa
Hawa wangapi?
subiri nikwambie Niva, mimi nilikwambiaje?
sawa sawa
Yaani nyinyi mnatakiwa muwe 10.
sawa,
Tuwe?
Mimi niwe peke yangu, muwe 10.
Yaani hapa nazungumzia Ray Kigosi, JB, Gabo, Emedi, Mlela, nini.
ndo mjihesabu sasa. 10 10.
Vyovyote vile.
Wewe acha kwa wewe Maimasa acha kutetea ujinga kama huu.
Nyinyi muwe 10. Alafu sio ujinga.
Ngoja kwanza.
Wewe unakaa ndio maana ngoja.
Kwa sababu nashangaa sijui sosi ni nini.
Yaani wewe ukusanye watu wote.
Unajua unanivua wigi?
Hakuna.
Wewe unanivua wigi?
Yaani wewe kwamba yaani wewe Madebe
Huyu.
Sio Madebe mimi kweli, yani tatizo kwamba sijaelewa tumetokea wapi.
wewe. Yaani wewe unauza pale Kariakoo. Eti tukusanye. Yaani sisi tuwe 10 kwa wewe mmoja.
Ngoja. Ngoja kwanza, ngoja nikwambie kitu.
Sio Kariakoo.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Yaani nyinyi muwe 10.
Wewe kwa hicho kituzo
Ngoja.
Mimi naongea
kimoja tu, wewe una tuzo ngapi mkononi mwako za sinema 10?
Ngoja, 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 ngoja.
Huyu vipi huyu?
Ngoja.
mimi nina tuzo ya lugha yangu kwanza, unajua?
Tuzo ya lugha yako?
Yaani na tuzo ya Kiswahili, wewe unayo?
Twendeni hapa.
Nyinyi kutengeneza sinema za okay
Tuzo ya Kiswahili umepata wapi?
Subiri basi.
sawa hapa, hii taifa liendi hivyo.
Sawa, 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 sawa.
Hivi wewe mtoto bwana, ndio maana nakwambiaje watu kama hao
Twende.
Watu wa
Ngoja, ngoja, ngoja.
huwezi.
Kinondoni hawa sijui vipi lakini.
Ngoja kwanza wigi langu liko wapi?
Ndio mimi mwanaume wa Kinondoni ni
Kwanza wigi langu liko wapi?
Yaani sijui vipi.
mwanaume wa Dar.
Yaani
Wewe mwanaume wa Temeke mwezi wa 60 sikuwezi.
Haya, sawa.
Lakini iko hivi, huwezi kusema eti sisi, yani uchukue JB, Lei, sina wewe Madebe usijita
Subiri. Subiri kwanza. Subiri.
kwani subiri kwanza.
mdomo.
Basi sawa.
Kwani wewe filamu yako unauza wapi?
Madebe mdomo huo.
Subiri kwanza.
Sawa.
Yaani mama yangu, yani si
Wewe filamu yako unauza wapi?
Lakini Madebe wenzio wale 10.
nimchape vibao huyu. Yaani wewe 10 ndio yani sisi tuwe 10 wewe.
Mwisho wa siku lazima tuangalie kwamba jamii inataka nini.
10.
Unajua tuliko tofautiana, ngoja nikuelekeze Maimasa. Tuliko tofautiana ni kwamba mimi inawezekana naangalia jamii inataka nini.
Ai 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 ai.
Huyu Niva yeye anaangalia distributor anataka nini. Kwa hiyo tunapotoa sinema ni tofauti. Sinema ninayotoa mimi nalenga jamii, yeye anamlenga distributor ili ampe hela nyingi. Ndio maana unafika hatua wanakuambia kwamba bwana, au filamu tumetumia gharama kubwa. Gharama nyingi zinatumika sio sehemu husika ya filamu.
Okay.
Umeelewa sijui? Sasa mimi nashangaa huyu bwana tangu kipindi hiki kakurupuka tu huyu kwenda mimi.
Madebe, we Madebe, sinema zako wewe
Huyu Niva tukiangalia
Naomba na mimi niongee.
unasimama barabarani unatembea unatembea
subiri.
Niva, naomba na mimi niongee.
Huyu Niva tukiangalia kwa lili, huyu mimi ni shabiki yangu
unaongea ngonjera.
Okay, okay.
mkubwa tu. Yaani mimi shabiki ila anashindwa kuniheshimu.
Naomba basi, naomba na mimi niongee. Naomba
Wewe
Anashindwa kuniheshimu.
na mimi niongee.
Yaani huyu
Madebe unasema mimi nataka fanya sinema kama wewe, niwe kama wewe. Wewe ndugu yangu nina message sijafuta, uweza kwa kusema bro nataka
Naomba na mimi niongee.
huna message hizo.
yani
Yaani wala sijawahi kufikiria.
Madebe na kwamba kweli mdogo wangu umekosea. Wa kwanza watake lazo wakubwa.
Basi atawataka radhi baadaye.
Huwezi kusema eti ukusanye 10 krimu.
Atawataka radhi baadaye.
Wewe Madebe katika wasanii watano tu tano bora haumo. Tunaanza Lei,
Sawa.
Madebe.
JB, Niva, Gabo, Yusufu Mlela. Wewe uko wapi hapa?
Twende.
Tuende kwenye 10 bora. Kuna akina Mtunisi, akina Cheni, akina Chekibudi, akina wewe umo au haumo? Huwezi ukaingia huko Madebe, usitukane wakubwa kwa
Sikiliza basi. Tuna mapromota hapa ambao wanawatazama kwenye kipindi sasa hivi wakisema kwamba waweke kwenye movie moja.
Yeah.
Mtakubaliana na hilo?
Yaani cha kwanza, yani nampa mwezi mzima afanye mazoezi ya hisia. Ili nijilizishe kwamba kweli huyu naweza akaact na mimi.
Una wasiwasi naye?
Yaani nampa mwezi mmoja, alafu malipo sasa. Mimi nataka waniletee soda tu.
We
Waniletee soda, alafu malipo yangu mimi waliofikiria na malipo yake wampee mwenyewe.
Kwani mimi nauliza kitu kimoja.
wampe mwenye Madebe.
Kwani wewe Niva una filamu gani ya hisia?
Hivyo tu.
Moja tu taja.
Kweli.
Amba mimi nakutajia filamu zangu za hisia. Ukisikia Inshallah ni filamu ya hisia.
Yaani
Nakutajia, subiri kwanza.
ukisikia kitu kinaitwa hisia ni jambo lile.
Subiri, subiri basi.
Wewe mtu gani umekaa muda wote macho yako hivi?
Ha.
Nimekwambiaje? Wewe una filamu gani ya hisia?
Yaani utafikiri iko hivyo, ziko zote.
Si nitajie basi.
Gubu la mume, tabu ya koreana, tabu kiboko, vitu vilivyofanywa mle mimi.
Super Mario, Chizi Mapenzi, Chali Wangale nalo, bado natafuta.
Mimi namuona Niva kwenye filamu analukaluka tu.
Kweli?
Yaani sijawahi kumuona akiigiza akifanya
Anarukaruka anarukaruka.
Da,
kitu uhalisia.
Na
dogo
Naona analukaluka
wewe
unadharau sana.
tu.
unaonaje kwa upande wako? Utamridhia kufanya naye kazi?
Sinema zenyewe anazozifanya lazima aweke backup ya watu ambao wataenda kucheza. Mwisho wa siku naangalia sinema mimi namuona Liama.
Kama
Liama ana uwezo. Yeye kwa sababu yupo mule alafu anapita pita sana. Ndio unajua hapa Tanzania tunao maarufu ambao hawana majina ila wanaonekana sana kwenye video.
Oh. Kwa mfano nani na nani?
Tunao wao. Mpaka ukimuona hivi ndio unajua kumbe huyu msanii.
Kwa mfano nani na nani?
Nimekwambia majina yao kuwajua mtihani, ila wakija hapo najua huyu msanii, lakini kwa sababu anaonekana sana kwenye video hakujengewa engo. Sasa Niva inawezekana amepata bahati kupitia wengine.
Oh.
Mimi ndo msanii pekee hapa Tanzania niliyotoka bila kumtegemea Muhindi.
We
Yani katika Tanzania hii ndio msanii pekee niliyepita bila kumtegemea Muhindi.
ulitumia njia gani?
Jitihada zangu.
bwana we,
Kwanza nilifanya utafiti,
Ehe.
bwana we, hana kiwango.
nikagundua watu wamefeli wapi. Mimi nawaheshimu watu walionitangulia kwa
Hivyo wewe unavyodhani?
Ehe.
sababu kupitia madhaifu yao ndio mimi nikapita.
Eh.
Nawaheshimu katika engo hiyo.
Ndio, ndio.
Sawa. Sasa mimi nashangaa huyu ndugu yangu yeye yuko na mimi tu hata kunipalula palula tu kila wakati. Nimesemaje? Mimi na bajeti zangu na vitu vyangu ambavyo inawezekana ukaja ukafanya. Sasa ndio maana nikamwambia kwa nini tu tunaongea ongea tu? Kwa nini tuongeongee? Mwamuzi dakika 90, weka mzigo uwanjani afu tufanye kazi. Mimi nikiamua kuigiza baba hamna mjinga yeyote anayepita. Yaani inabidi ifike hatua sasa tuambiane ukweli.
We.
Yaani nikiamua kuigiza, nikiamua kufanya kitu, hakuna mpuuzi anayepita.
Unadhani kelele za Niva mwisho wake ni upi?
Mwisho ndio maana namwambia asiwe anaongea ongea tu. Unajua sisi watu wa Temeke hatuongeongei tu. Sisi ni watu wa action. Umesikia eh? Kwa hiyo yeye kama anajiona anaweza sana, aandae vitu, atafute ma sponsor, tufanye kazi alafu aone.
Bwana, katika maisha yangu kabisa. Katika maisha yangu mimi. Katika maisha yangu mimi.
Mimi balaa langu kama shehe alolishwa nguruwe.
Sawa, katika maisha yangu mimi sijawahi kusikia superstar na Temeke.
We, usiniambie. Una wasiwasi kabisa na Madebe Niva unaonekana.
Kuwa makini na simu yako.
Unadhani kwa nini?
Kuwa makini na simu yako mama Temeke, tunajua professional yako.
Subiri, subiri kwanza, subiri.
Nitajie, mimi sijawahi kusikia superstar na Temeke.
Sawa, tushindane kwa hoja.
Wanakaa wapi?
Tuko nako Kinondoni.
We unaishi wapi?
Kinondoni.
Kinondoni sehemu gani?
Kinondoni studio nyuma hapa Pichulo.
Okay.
Mtaa ambao una rami mpaka nani, lakini yani Madebe kama
90% ya hii nchi vipaji vingi vimetokea Temeke.
So
Huyu nataka kuniambia Niva hamjui Kanumba?
Okay. Anamjua.
Anadharau kiasi gani? Yaani jamaa anadharau sana kwa sababu
Anamjua.
mwisho wa siku mimi namjua Kanumba, mimi namjua Kanumba kwa sababu yuko Sinza.
na mimi silalamiki, ni kutokana na matatizo aliyonayo. Yaani wasanii wengi unawaona wenye talanta wanatoka Temeke.
Namjua Kanumba kwa sababu alikuwa anakaa Sinza.
Wanatoka Temeke.
Yaani mimi nakwambia wanatoka Temeke. Wenye talanta wote wanatoka Temeke.
Kama haya taja.
Kwa sababu unajua ngoja nikueleweshe Mama.
Niva.
Ili soko paka likawa limeharibika kwa sababu wasanii Temeke walikopo wanafanya mazoezi. Watoto wa Kinondoni wakawa wanawekwa wazuri tu. Kwenye soko ndio maana wakaona kuna mamisi, kwenye soko kuna wanamuziki, kwenye soko kuna mamodo, kwa sababu 90% hivyo vitu ndio vilienea Kinondoni.
Kinondoni.
Temeke kulikopo, yani ukisikia msanii talented ni kutoka Temeke.
Kutoka Temeke.
Yani wewe angalia wasanii wote wenye uwezo. Hata huyo Mtunisi alomsema Mtongani, ukisikia Mtongani ujue Temeke.
Madebe. Madebe. Okay, Madebe.
Huyo Mtunisi, kamtaja Mtunisi hapa, Mtongani
Nimemtaja ndio.
Madebe na Niva.
ukisikia
Mnadhani huu mvutano wenu mwisho wake unakuwa vipi?
Kama anaweza.
yani
Manake mwisho wa siku lazima
Mimi ngoja nikwambie.
mwamuzi dakika
mkae sawa
Mimi nataka
90.
mezani.
nikusaidie Madebe, Tanzania haikujui bado. Of course kama Maimaso unaweza kumsaidia. Nimesema hivi sitaki malipo. Nigewe soda tu nikaanza.
Mimi nimeposti mpaka watu wa China wanafuatilia sinema yangu ya tarehe 17.
Namwambia hivi
Watu wako China wamerekodi.
Okay, okay. Tarehe 17 una sinema.
huyu bana.
Natoa sinema ya Vilaza hawa. Yaani nitakufundisha Vilaza tarehe 17 Jumatatu tunaachia Vilaza.
Ndio inatoka.
Yaani nenda kuonesha watu aina ya vilaza.
Wacha wewe.
Bwana, kwa kuwa mimi
Okay.
Yaani kuna vilaza wengi sana.
nimo katika interview walishaona watu wengi, usijali.
Huyu kilaza mmoja hapo.
Kumsaidia Madebe atafute mtu kwanza kushutiwa na vile vikamera vyako. Mimi sio sura yangu sio majaribio. Vile sio vikamera vya kushutia movie Madebe. Vile ni kamera vya kwenda kupiga picha kwa vistil picha. Sawa, umeelewa?
Lakini mwisho wa
Mimi
Kwa hiyo
siku
nataka wewe Maimartha msaidie kijana.
wewe
Story, mimi najua hawezi kuandika story. Story tutamtafuta mtu aandike story. Alafu hiyo movie asimame Niva Super Mario baba baba kipenzi cha walimwende wote Tanzania.
swala la movie limeisha.
Na yeye
Sawa. Lengo la kuwakutanisha hapa, nataka muwe na maelewano mazuri.
Madebe.
Hapana.
Nataka muwe na maelewano mazuri na Niva.
Ah.
Niva, uwe na maelewano mazuri na Madebe.
Ni mazuri katika kazi.
Siwezi kuwa na
Hapana.
Embu lete mkono wako hapa Niva.
maelewano na ma underground. Yaani mimi nimpe mkono upcoming.
Umesikia Masa, nikwambie kitu kimoja,
Lete mkono wako hapa.
Hapana, hapana, hapana.
nisikilize.
Hapana Maimartha, hapana, nakuheshimu sana.
Nisikilize mimi nikwambie.
Mimi huyu ndo atakiwa niombe mimi msamaha, so mimi nielewane na huyu.
Yaani wenye falsafa wenyewe walishanukuu na kusema kitaifa ili dunia isonge. Usitegemee kupata jino lenye afya kwenye mdomo uliooza.
Balaa.
Mimi siwezi kukubaliana
Huyo huyo wewe.
Madebe unatuacha leo eh?
Ah, hey, underground hiyo siku zote haiwezi kukaa sehemu moja na star. Unahitaji ma upcoming.
Lakini mwisho wa siku haya mambo lazima yafike mwisho.
Mwisho wa siku nini hawa watoto wadogo ukiwadekeza dekeza kesho wanakuja kupanda kichwani.
Niva, asante sana, asante kwa kujiunga na mimi kwenye wiki hii. Asante sana. Nawatakia mema. We na Madebe mkaelewane.
Umenikera sana. Bwana, mimi nasema asante sana, tushagiana mkono, asante sana, asante sana. Haya mambo Madebe yanakuja nini? Achana na hizo habari bwana.
Sawa. Sawa. Karibu, karibu sana.
Ukiniita hapa na watu wako ajabu ajabu siku nyingine Maimartha bwana, mimi nitakuzingua bwana.
Niwashukuru sana sana wauza vitenge mahiri na less material za kisasa kabisa. Kiki Fashion wanapatikana Mwenge na Kariakoo. Asante sana pia My Bridal Care, wauzaji wa lotion nzuri, wanauza gele za kisasa na original, yale malemba ya Kinigeria. Pia wanauza magauni ya harusi, wanapatikana Kinondoni vijana. Yes, hii ni Nipe Code. Mpaka wiki ijayo tena, mimi mtoto wa Jesse Maimartha wa Jesse niko imara kabisa kwa ajili yako wewe mtazamaji, nakwambia chao chao.